Be kaka.
Leo jamaa sio nzuri sana.
Kwa hiyo tunafanyaje? Maana mimi mwenyewe naogopa, yani nimeogopa, yani hadi nguvu zimeniisha, sielewi hata nifanyeje yani.
Usijali, kwa ajili ya usalama wetu na wa kwake pia. Itabidi tukatoe taarifa tusike za mitaa.
Kweli ni muhimu tena, naomba ufanye haraka uende sasa hivi ikiwezekana. Hivyo.
Yeah. Maana msaada tuliotoa pia ni mkubwa sana.
Sawa, wahi sasa hivi.
Poa, mimi ngoja nifike serikali za mitaa.
Sawa, uwahi sasa, uwahi kurudi.
Usijali. Sema usitoke.
Mimi sitoki bro, naenda wapi?
Anasema wewe usitoki bro, unaenda wapi afu nasikukuta?
Hamna, mimi sitoki.
Mwenyekiti.
Naam.
Habari yako bwana?
Salama.
Pole na majukumu kwanza.
Ni kawaida majukumu kwa sababu mimi ni mwenyekiti na nimeteuliwa na serikali kwa ajili ya hilo. Kwa ni kawaida kwangu.
Mwenyekiti, samahani sana.
Bila samahani.
Nimekuja hapa na jambo hili moja. Sio yale ya kwetu kila siku. Kidogo lina utofauti wake. Leo pale kwangu pale nje nilipata kidogo dhoruba. Japokuwa ni la amani lakini sio la amani sana. Ndugu wangu yule wa kike akaenda sokoni, akatoka nje. Akakutana na kijana mmoja hivi kadondoka pale mlangoni kwangu getini. Lakini kwa taarifa niliyopewa na nilivyoenda kumcheki na mazingira yake, nikamwona kama ana majeraha jeraha mengi sana. Kwa hiyo kwa huruma tu ya ubinadamu nikawa nimeamua kumsaidia huyo kijana. Na mtihani wa huyo kijana niliyemkuta kumsaidia. Kwa nikaona sio vyema, kwa sababu utaratibu wa nchi yetu na sheria zinavyosema siwezi kukaa na mtu ndani siyemjua. Nikaona sio vyema nikufike ndugu yangu mwenyekiti, nikupe hizo taarifa.
Kwa hiyo wewe bwana Mseti ushafanya kila kitu, alafu mimi ndo unaniletea taarifa saizi. Hivyo unajua ni makosa kisheria. Mimi hapa tulipo saizi nikisema wewe ndo mwenye kumletea madhara huyo kijana utakataa?
Hapana. Sitaweza kukataa.
Ni makosa hayo. Serikali yetu hii imeweka wazi, panapopatikana tukio la aina yoyote, chukua hatua katika vyombo vya sheria mbalimbali. Umeshindwa kwenda polisi, unakuja kama hivi ulivyokuja. Haya, wewe umeenda kujibebea sheria mkononi mwenyewe. Ushamaliza kila kitu afu ndo unanifuata mimi. Kuna sababu gani ya kunifuata hapa?
Lengo langu ni msaada tu. Ndio maana nimeamua kukimbia kwako mapema sana.
Kwa muda gani mpaka sasa?
Mwenyekiti, ni leo tu, ndio maana nimeamua kukimbia mapema sana kwa ajili ya usalama.
Basi bwana Mseti, sawa, mimi nimekusikia, tusipoteze muda. Cha msingi wewe nenda, mimi nitakuja, nitamwangalia huyo kijana, tutajua tunafanyaje.